بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439، katika darsa kitabu Tawheed الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tufikia babu تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. Mlango huu tafsiri maana ya tauhid na shahada la ilaha illa Allah. Munasabatu albab لكتاب التوحيد لما ذكر المصنف رحمه الله في الأبواب السابقة التوحيد وفضائله والدعوة إليه والخوف من ضده الذي هو الشرك، بين رحمه الله تعالى في هذا الباب معناه. مناسبة وهم mlango kuwekwa katika hiki kitabu kuwa alipotaja mwandishi rahimahullah katika milango iliyopita akataja tauhid, akataja fadla za tauhid, akataja kulingania katika tauhid na kuwa na hofu na kinyume cha tauhid ambao ni shirk. Hapa katika mlango huu akabainisha maana yake. لأن بعض الناس يخطئ في فهم معناه, sababu wapo baadhi ya watu ambao hukosea katika kufahamu maana yake, yani tauhid. Fayadhunnu anna ma'nahu al-iqrar bi tauhid ar-rububiyyah faqat. Wengi katika watu, wengi sana wadhania kuwa tauhid ni kule mtu kukiri na kukubali utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hili jambo limeathiri wengi sana. وهذا ليس هو المراد بالتوحيد. Na tauhid ikitajwa hapa hasa katika kitabu hiki haikusudiwi tauhid ar-rububiyya, wa inma al-murad به ما دلت عليه النصوص التي ساق المصنف رحمه الله تعالى طرفا منها في هذا الباب من أنه إفراد الله بالعبادة والخلوص من الشرك. Makusudio katika tauhid hapa ni kile ambacho nusus za Qur'an na Sunna zimetuelekeza kukifahamu, na hapa ataorodhesha nusus, na si zote, baadhi katika huu mlango, kubainisha kuwa tauhid inayokusudiwa hapa ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kujinasua na kujitakasa kutokamana na shirki. Ukitaka kujua kuwa wengi katika watu leo wameathirika sana na suala la kuitakidi kuwa tauhid ni tauhid ar-rububiyya peke yake, wewe tizama kwa mfano, mara nyingi utasikia yametokea miujiza, Samaki ameandikwa Allah, na pengine hata si hivyo, lakini wakalazimisha kuwa imeandikwa hivyo. Na mwingine wakapiga picha ya chapati. Wallahi rabbi, mimi sikuzungumza haya kuwa eti ni mfano wa dhihaka, lakini nimeona katika msikiti mmoja zimebandikwa picha za vitu mbalimbali mpaka chapati pia. Chapati imeandikika Allah. Wengi katika watu wakiliona jambo, subhanallah, angalia imeandikika Allah, kumbe hajui kuwa kikubwa pale ambacho chafahamika ni tauhid ar-rububiyya, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo, naye ndiyo mtenda wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo watu wote waliamini isipokuwa aliyefanya kibri na kufanya inad, pamoja na kuwa ndani ya nafsi yake hawezi kukanusha, kama kina Firaun na Numrud na wengineo. Na leo wapo wengi wanaokanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa midomo yao. Wa illa basi wajibu suali Allah subhanahu wa ta'ala aliouliza, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Hili ni suali wameulizwa wao mpaka leo hawajaweza kulijibu. Am khuliqu min ghairi shay'in, ama wameumbwa kutokamana na hamna kitu, kutokamana na pasi na kitu. Am humul khaliqun, ama ni wao ndio waliojiumba? Yote mawili hayawezekani. Tayib, mmezaliwa mkaziona mbingu na ardhi katika huu ulimwengu. Allah auliza, am khalaqu samawati wal ardh, ama nyinyi ndio mlioumba mbingu na ardhi? Maswali ambayo hayawezi kujibika. Kwa hivyo tauhid ar-rububiyya ni jambo ambalo kufar Quraish wale aliotumilizwa kwa Mtume sallama mwanzo hawakulikataa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, na katika la yaqulunna khalaqahunna al-aziz al-alim subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wakiulizwa nani aliyeumba mbingu na ardhi, hawakatai, wasema ni Allah, lakini wakishirikisha katika ibada. Na hapa ndipo panapoguswa hapa tauhidul uluhiyya, tauhid ya ibada. وعطف شهادة أن لا إله إلا الله على التوحيد ليبين أن معناهما واحد لا اختلاف فيه. Na hapa tazama akisema babu tafsiri التوحيد wa shahadati an la ilaha illa Allah. Kwa nini ametaja hivi tauhid na la ilaha illa Allah? Bimaana hakuna tofauti katika tafsiri ya tauhid na tafsiri ya la ilaha illa Allah, ni kitu kimoja. Qala wa qawli Allah ta'ala أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. أولئك الذين يدعون، hao wanaowaomba, يدعون أي يدعونهم من دون الله، wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, وهم الملائكة والأنبياء والصالحون وغيرهم. Na hapa wanaokusudiwa ni malaika na mitume na watu wema na wengineo. Wako baadhi ya watu kusema kuna watu waabudu mitume, kwa kuwa ile shirki imezoeleka katika mujtamaa anaoishi, aweza kukanusha na kusema haiwezekani, hakuna anayemwabudu mtume yote. Lakini lau kama atatuliza akili yake tu, aulizwa manasara wamwabudu nani? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Si wapo waliosema kuwa Isa alayhi salatu wasalam ndiye Allah, bali wakamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wapo ambao walikuwa wakiabudu malaika Na wapo ambao walikuwa wakiabudu watu wema kama watu wa Nuh. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Hawa ni miungu waliokuwa wakiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika watu wema, miongoni mwa watu wao walikuwa ni watu wema. Walipofariki shetani akawaletea wahi kuwa tengezeni masanamu katika sura zao ili mkiwaona mkumbuke ibada. Kwa hao walikuwa wakifanya ibada, kwa hivyo ni ukumbusho kwenu kuwakumbusha kuwa na nyinyi pia fanyeni bidii katika ibada. Na shetani ana subra ya kuwavuta watu katika upotofu. Falamma halaka haula wandarasa alilm, walipoangamia wale kile kizazi ambacho wao ndio walitengeneza masanamu, wangeuliza sema sisi hatukusema hivi viabudiwe, wale wakaondoka na ilmu ikapotea. Hatari, kukikosekana ilmu watu watatumbukia katika shirki. Wandarasa alilm, ilmu ikapotea. Sheitan akawaletea wahi kizazi kilichofuata kuwa baba zenu walikuwa wakiwaomba hawa, wakiwaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikawa ndiyo ibada, ikageuka ikawa ndiyo ibada. Kwa hivyo walikuwa wakiabudiwa watu wema, malaika, mitume, watu wema wote waliabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala haya maneno ayazungumza kitu ambacho hakuna, la kipo. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba, Allah kutuamrisha kuwachukua malaika na mitume kuwa miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Namna tauhid ilivyozungumzwa katika Qur'an na namna watu wanavyoteleza katika tauhid ya ajaban, kama anavyosema Imam San'ani rahmatullahi alayhi, fayali al-uquli aina dhahabat. Ama Imam Shaukani alipokuwa azungumzia namna watu wanavyoabudu makaburi, sema fayali al-uquli aina dhahabat, hizi akili zimeenda wapi? Uende ukamfuate kiumbe kama wewe, hamna tofauti baina wewe na yeye kuwa nyinyi ni binadamu, ukamuombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi, hamna tofauti. Ibadun amthalukum. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala ulaika alladhina yad'una, wanaokusudiwa hapa kama hum almalaika wal anbiya as-salihun wa ghayruhum. فالضمير الفاعل في يدعون راجع إلى الكفار. هي ضمير الفاعل katika يدعون yarejea kwa makafiri wale wanaowaomba. Yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhaba. Ni wao wenyewe wale wanafuata njia ya kwenda kwa Mola wao. Ayuhum aqrab, yani hata miongoni mwao walio karibu mno, washindana katika kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhaba, na wanatarajia rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na waogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako yafaa kuogopewa, kutahadhari nayo. Alwasila au yabtaghuna ay yatlubuna, والضمير الفاعل فيه راجع إلى المدعوين من الملائكة ونحوهم. يبتغون أي يطلبون, wao wenyewe wataka njia ya kuelekea kwa Mola wao. Na dhamir alfa'il hapa yarejea kwa malaika na wale wanaoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika wengineo wanaoombwa. Walwasila ma yutaqarrabu bihi ila Allah, fama'na tawassala ila Allah ay amila amalan yuqarribuhu ilayhi. Wasila maana yake ni kujikaribisha.
Kwa mtu akitawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa ajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, afanye amali ambayo yamkaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarjuna rahmatahu ay la yarjuna ahadan siwah, watarajia rehma Mola wao wala hawatarajii yoyote mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhafuna adhabah ay la yakhafuna ahadan siwah, hawamwogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للآية. قال العلامة الفوزان حفظه الله أن الله سبحانه وتعالى يخبر أن هؤلاء الذين يدعوهم المشركون من دون الله من الملائكة والأنبياء والصالحين. الله سبحانه وتعالى katika hii aya atupa habari kwa wale ambao washirikina wawaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika malaika katika mitume na watu wema, yubadiruna ila talabi alqurbati ila Allah yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba, wao wenyewe wakimbilia katika kutaka kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na watarajia rehema zake na kuogopa adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا كانوا كذلك كانوا من جملة العبيد, ikiwa hali yao ni hivyo basi wao ni katika jumla ya watumwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala يقول لن يستنكف المسيح ابن مريم أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. Hawezi kufanya kibri hata Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam na malaika kuwa watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yote anayesema mimi si mtumwa wa Allah, wote wakubali kuwa ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yote anayekataa hilo, kuwa wote ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakayfa yud'auna ma'a Allah ta'ala وهم مشغولون بأنفسهم يدعون الله ويتوسلون إليه بعبادته. Basi mbona waombwe basi na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wao wajishughulisha nafsi zao na wameshughulishwa na nafsi zao kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi tena wewe uje uwaombe? Munasabatu al-ayati lilbab أنها تدل على أن معنى التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله هو ترك ما عليه المشركون من دعوة الصالحين والاستشفاع بهم إلى الله في كشف الضر أو تحويله، لأن ذلك هو الشرك الأكبر. مناسبة وهي آية kutajwa katika mlango huu ni kuwa hii aya ni dalili ya kuwa maana ya tauhid na shahada la ilaha illa Allah ni kuacha kile walichokuwa wakikifanya washirikina, kuwa wao walikuwa wakiwaomba watu wema na wakitaka shafaa ya watu wema wanaowaomba ambao ni maiti, waomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaondolea madhara au kubadilisha hali kwenda kwenye hali nyingine, kwa sababu kitendo hiki cha kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirkun akbar. Pengine ili jambo mtu akilisikia ambaye ni ala alfitra atasema ni kweli, nani kwani wakataa maneno? Nani anayekataa maneno? Nimeona clip moja ya Sheikh al-Azhar Ali al-Jum'a, nafikiri jina lake Sheikh al-Azhar. Ndio Sheikh al-Azhar, yeye ndio mkubwa pale Azhar, ndio mufti mkubwa pale. Aulizwa, apigiwa simu na mama, ya Sheikh, hal yajuzu an aqula madad madad ya Hussein? Tena yafanya kama vile anavyofanya yeye, madad ya fulan min as-salihin. Hii jaiz, وش فيه جائز, lahja ya Kimisri.
Jaiz, haina matatizo yote. Au baadhum yaqulun la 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 tasma'in, si wasikize wale wakwambia shirki nini. Wewe kupata shida mwite Hussein atakuja tu, haina haja usumbuke. Ukipata shida mwite Aidarus, baijilak Aidarus, Aidarus ijilak ma yasma'ak. Aidarus aje kufanya nini wewe? Ama Jailani aje kufanya nini? Ndio ukaona wale katika madhikiri yao haya wanaokohoa na kulia kama mbwa. Sikusema mimi, nishasikia majirani ambao nyumba za karibu zimeanza zile dhikiri za kukohoa. Mkeo nyumbani kule ashtuka, sema kuna mbwa wengi wankuja. Si mbwa, ni watu. Sasa si mimi nilioita mbwa, mmeitwa mpaka na wanawake nyinyi mbwa, kwa sababu mnavolia ho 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 nini. Sasa hivi ndivyo wanavyoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai abadatu shayatin, hawa waabudu mashaitani, hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mahali atajwa Allah subhanahu wa ta'ala kisha wahudhuria mashaitani? So muona jana yule tena sifa ampandisha. Na kuna mmoja namjua, huwa namuona hapo njiani tu kusema za majengo, nasikia wakipandisha sema nataka pilau, nataka pilau, yani jini lake la pilau tu. Mambo ya vituko vituko, si mambo ya kueleza eti nikuchekeshana. Wallahi rabbi, yafanyika hapa katika mshtama wetu, ikawa ni sifa kwa mtu kuwa jana fulani yule ampandisha ankula makaa ya moto. Hivi billah alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala yakul ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Kumtaja Allah wapata utulivu wa moyo, si fujo na kula moto na kula maglasi, mambo ya kishetani shetani haya. Sisi twasoma kuwa Mtume sallama alikuwa akiwafundisha masahaba kaanna ala ruusihim at-tayr, kana kwamba kuna ndege juu ya vichwa vyao wanapopata ule utulivu. Hatukuyaona haya ya kuwa kuna sahaba alikuwa akimtaja Allah akishika makaa ya moto akila, watu wakimbia huo moto, nyi mwenda kushika makaa ya moto mle. Hii ndiyo hali ya watu wa dhikiri za kukohoa, alkilab ndio wako hivi. Sasa pale ndani katika adhkar wanazitaja madad ya Jailani, ikiwa ni wale Qadiria, wale tariqatul Qadiria wasema madad ya Jailani. Nini maana ya madad? Madad maana yake amiddana bil aun, twataka msaada kwako ewe Jailani, tusaidie Jailani. Jailani huko huko alikozikwa, kama ni Baghdad, kama ni wapi. Watu wako Kenya, Mombasa, wataka msaada wa Jailani. Wacha msaada wa Jailani, wa jirani waweza sikusaidie kama lala. Jailani yuko mbali, jirani yako tu akiwa nlala, fulani akusikia. Kama nlala akusikia, kusaidia chochote katika jambo ambalo pengine aweza kusaidia, wataka maji na akusaidii nalo. Hivi wewe wataka kusaidiwa na mtu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha wakiambiwa hiki mnachokifanya ni shirki, utawakuta wasema wale wakufurisha watu wale, kwani ukivaa kanzu na kilemba basi. Hata kina Abu Jahal walikuwa wavaa hivyo, walikuwa wavaa ni vazi mtu amvaa, lakini ndio ishamaanisha kuwa basi ni rubber stamp umepigwa kuwa wewe huwezi kuingia katika shirki hata ukafanya shirki. La wallah. Almuhim, kitendo wanachokifanya wale wanaoomba pasi wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirkun akbar, shirkun akbar. Na wengi watumbukia katika hili, mpaka wale wanyoshwa vidole kuwa hawa wamesoma, tafuta ilmu huyo, lakini wakaingia katika mambo kama haya. Ma yustafadu min al-aya الرد على الذين يدعون الأولياء والصالحين في كشف الضر أو جلب النفع بأن هؤلاء المدعوين لا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا فكيف يملكون ذلك لغيرهم. Hii aya ya warudi wale wanaoomba mawalii na watu wema katika kuwaondoshea madhara Na kuwaletea manufaa, kuwa hao mnaowaomba hawajimilikii nafsi zao madhara wala manufaa, wote wote biduni istithna. Hakuna kiumbe yoyote katika vile viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala ajimilikia nafsi yake madhara wala manufaa, hakuna yoyote, awe ni malaika awe ni mtume. Na haya ndio tufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa yamlikuna dhalika lighairihim, vipi watamiliki hilo kwa wengine? Juzi naona risala moja, itikadi ya mawahabi. Mawahabi wasema Mtume sallama hamiliki manufaa wala madhara. Si mawahabi, ni Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wajua hawa wakitakuviringa watu huzungumza maneno kama qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su'. Haya maneno aambiwa sema nani? Mtume sallam. Ni Allah aliyesema, si mawahabi, ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kusema. Ya Fatima, amwambia Fatima binti yake, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Fatima radhiyallahu anha binti an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, similiki chochote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kukunufaisha wala kukudhuru. Niombe hapa duniani mali unaotaka nilionayo nitakupa, lakini siwezi kukufana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tusoma hiki katika sera ili tukio, akawataja mmoja mmoja katika watu wake wa karibu, la ughni ya fulan la ughni anka min Allah shay'a, la ughni anka min Allah shay'a. Na tukio ambalo laweka wazi kabisa ni tukio la ammi yake Abu Talib kufariki. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtu, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Bal qala Allah subhanahu wa ta'ala nafsan laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun laysa laka min al-amri shay. Sema mawali kuna mambo waweza kuyafanya katika ulimwengu, aambiwa mbora wa mawali, hakuna mbora zaidi yake alayhi salatu wassalam, laysa laka min al-amri shay'un. Takuja Jilani, takuja Idarus, takuja sijui nani, hao wote hawawezi kufanya chochote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo tauhid ambayo watu watakikana ikite mizizi katika nyoyo zao. Lakini wengi katika watu najua wakisikia maneno yule wa kukufurisha watu yule, la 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 la, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi kabisa. Kumalizia bayanu shiddati khawf al-anbiya was-salihin min Allah wa bayanu rajaihim li rahmatihi. Hii aya tubainishia hofu kubwa waliokuwa nayo mitume na malaika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, malaika wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala aliye juu yao. Wayafaluna ma yu'marun, na wafanye kila anachoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mitume wa Allah walikuwa wakiwa na hofu kubwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wa bayanu rajaihim birahmatihi, na pia hii aya tubainishia rajaa waliokuwa nao na matarajio makubwa waliokuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na yoyote katika viumbe wake. Naktafi bihadha alqadr. Allah ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.